Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.
Yeah, tuko hapa leo kwenye on board ya Jicho la Uswazi, kwenye Uswazi History. Tunataka kumleta Diamond Platnumz. We wanna trace far back chini kabisa kabla hajaanza movement zake za music. Tutakuja tutaongelea baada na tutaanza kuongelea kitu ambacho anakifanya kwa sasa na kila kitu ambacho kinamhusu kwenye music career. Lakini kwa kwanza tu tuanze na kipindi ama mwaka, tarehe, mwezi aliozaliwa Diamond Platnumz. Alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989 katika hospitali ya Amana Dar es Salaam mnamo saa 11 na kupewa jina la Nasibu Abdul Juma. Akiwa na umri mdogo, wazazi wake walitengana na baba yake kumwacha bila msaada wowote na ikabidi wahamie Tandale Magharibi kwa bibi yake mzaa mama. Na hapo ndipo akawa makazi yao ya kudumu. Historia yake inasikitisha kidogo. Kama umepata nafasi ya kusikiliza nyimbo ya Binadamu Wabaya, utakuwa unapata picha halisi kwa sababu kitu ambacho kimezungumzwa mule ni uhalisia wa maisha yake. Mnamo mwaka 1995 alianza kupata elimu ya nasari katika shule ya chakula bora iliyopo Tandale Uzuri hadi alipomaliza na kujiunga na elimu ya msingi yani primary school mwaka 1996 katika shule ya msingi Tandale Magharibi iliyopo jijini Dar es Salaam. Ilipofika mwaka 2000 akiwa darasa la 5 tu, Diamond alianza kuonekana kupenda music, hivyo alianza kukop na kucream nyimbo za wasanii waliokuwa wakihit ndani na nje ya nchi kwa kipindi hicho na kuwa anaimba katika sehemu tofauti tofauti. Mara nyingi mamake alikuwa akimnunulia kanda za album za wasanii tofauti tofauti waliokuwa wakihit kipindi hicho na hata kumwandikia baadhi ya nyimbo za wasanii, na sometimes alikuwa akimpeleka kwenye talent shows ili at least mtoto wake azoee kuimba, azoee mazingira, azoee stage, kwa sababu alikuwa akiamini anaweza kuwa mwanamuziki mzuri sana, kitu ambacho ndugu wa familia ukoo walikuwa wakimchukulia tofauti mama Diamond, kuona anampotosha mtoto badala amuhimize masomo, anazidi kumpoteza kwenye njia hizo. Kiukweli hali yao ya kimaisha ilikuwa ni ngumu sana, maana mama Diamond hakuwa na source ya kumuingizia kipato, hivyo ikabidi atumie kiasi kidogo tu alichokuwa akikipata kwenye kodi ya vyumba viwili alivyokuwa amepewa na mama yake, yani Bibi Diamond, na vibiashara vyake vidogo vidogo vya mikopo ambavyo vilikuwa vinatumika kumsomeshea na kumlelea Diamond Platnumz. Hakika hali yao ya kimaisha ilikuwa ni ngumu sana, hivyo ikawalazimu wote kuhamia katika chumba cha bibi huo ili kupangisha vyumba viwili alivyokuwa amepewa mama Diamond. Baada ya kuhitimu shule ya msingi mwaka 2002 na kutaka kuanza masomo ya sekondari mwaka 2003, mama yake alimwambia aachane na muziki kabisa kwa sababu anahisi labda ingekuwa ngumu sana kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Akiwa sekondari, Diamond aliendelea kufanya music sirisiri bila mamake kujua, na kufikia mwaka 2004 taratibu akaanza kujifunza kuandika nyimbo zake mwenyewe. Baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari mwaka 2006, mwaka 2007 alijikita rasmi katika shughuli zake za muziki na kujaribu kutimiza ndoto zake. Kiukweli haikuwa rahisi sana kama alivyokuwa ametegemea, na kupelekea time yake kwanza akaanza kutafuta vibarua sasa, vibarua tofauti tofauti ili aweze kupata riziki na kuepuka hali yake ya kushinda nyumbani, ikiwemo kukaa. Sasa hizo biashara alikuwa akizifanya ikiwemo ya kuuza mitumba, piga kazi petrol stations, kupiga picha, kupigisha simu, kazi za viwandani, hata wakati mwingine kuingia kwenye makundi ya kucheza kamari za mtaani ili aweze apate pesa ya kuingia studio kurekodi, lakini bila kufanikiwa. Kiukweli ilikuwa ni wakati mgumu sana, hadi ikamlazimu kuuza pete ya dhahabu ambayo alipewa na mama yake mzazi aivae na kumdanganya kuwa imepotea, na ndipo alipofanikiwa kuingia studio kurekodi nyimbo yake ya kwanza. Kutokana na kutokuwa na mazoea ya kurekodi, hakuweza kutengeneza nyimbo ambayo ilihit. Wimbo ule ulianza kumpa connections tofauti tofauti, maana wengi walishangaza na jinsi alivyoingia kwa mara ya kwanza studio na kuweza kutengeneza wimbo kama mtu ambaye mzoefu mzoefu. Hivyo iliwafanya kuamini kuwa akipata nafasi ya kurekodi mara kadhaa angeweza kufanya kitu kikubwa.
Tutaendelea na hiyo sehemu nyingine. Stay tuned kwa sababu tuko na vitu vingi sana kumuhusu jamaa. So tutaendelea hapa ambapo tumeishia. Until next week, hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa Jicho la Uswazi, tutamalizia historical background ya Diamond Platnumz part 2, lakini pia tufuate kwenye mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana Instagram, Facebook na YouTube kwa jina hili hili Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe. Ciao.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.